Wanachama wengi sana zaidi ya 2000 na kitu, si masiala. Ukumbi leo ulicheua, ulitapika mpaka wengine walikopo kwa nje. Sisi tumetoka ndani ndio wengine wameingia tena ndani kwenda kupiga kura. Kwa kweli ile nguvu ya umoja ndio nimeiona sasa hivi. Kama wana Simba wote tungekuwa tunashikamana namna hii, na imani kabisa kombe la Afrika tungekuwa tumelichukua kweupe tu kakaangu.
Tumeona pale Florent Ibenge leo amehusika kwenye uchaguzi wenu kushuhudia kile ambacho kinaendelea, lakini pia Cesar Manzoki amekuwepo. Binafsi mnajisikiaje kuona kocha mkubwa anawasupport, lakini pia Manzoki kusema kwamba yeye ni mwana Simba kindakindaki?
Huu ni uchaguzi, uchaguzi ni furaha, amani, upendo na furaha na mshikamano. Kwa hiyo wale ni wana mahaba ya dhati na Simba Sports, kama Ibenge naye anayejua Simba, tukikutana naye timu zote zilizokuwa anacheza yeye, kwa sababu yeye ndio tusababisha hadi kibarua tukamfukuzisha kule Vita. Kwa hiyo yeye kama yeye mwenyewe amegundua kwamba katika Afrika Mashariki na Kati timu tishio ni Simba Sports, na amekuja na timu yake Al Hilal kutoka Sudani. Kwa hiyo ni mgeni wetu, tumempokea vizuri, mwenyewe amefurahi, kaona chaguzi zetu, kaona ule umati, kaona hatari. Kwa hiyo nimefarijika naye kuwepo, na sio wale watu wengi tu, wako wengi tu, wengi wengi ambao walikuwa wanafuatilia uchaguzi wakiwa nje ya ukumbi kakaangu wewe.
Wanasema uchaguzi wa Yanga ulikuwa na utaratibu mzuri, wanaenda watu watano tu, nyinyi mmeenda wanachama wote, ndio sababu ya kuwa na watu wengi sana kwenye uchaguzi.
Chaguzi ujue ni swala la uwazi na mtu mchague unamtaka wewe. Simba ni timu ya wanachama, ni timu ya watu. Kwa Simba kama Simba, slogan yetu ya nguvu moja ndio kama ulivyoona. Tumejitokeza wenyewe, tunamchagua mtu tunayemtaka mwenyewe. Akitufelisha, tukijifelisha, tumejifelisha sisi wenyewe. Kwa hiyo ndio kama ulivyotuona, kila aliyotoka humu ndani amelizika roho yake kwatu. Haiwezekani kitu si mwenyekiti si na katibu apige kula watu wawili, hiyo na kwa kwetu sisi Simba hatutofikia huko na hatutofikia. Na imani kabisa hatutoweka katiba za ajabu ajabu kwa staili hiyo kakaangu.
Lakini wanasema ndio nzuri.
Kila mtu tuna mtazamo wake. Kwangu mimi sio nzuri hata kidogo, hata kidogo. Yaani mimi simchague kiongozi ninayemtaka mimi. Haiwezekani kinije nichaguliwe tu. Hapana, hapana. Mimi nataka mtu nimchague mimi mwenyewe na naangalia ile karatasi kama pale ile nimeangalia kuna mwenyekiti tata hawa wawili, nikaangalia nani ananifaa nikachagua. Nikaja kwenye wajumbe wale kadhaa, nikaangalia yupi na yupi ananifaa nikatiki. Roho yangu kwatu nimelizika. Hata leo naona chakula hapa, si unaona kuna kugawa chakula. Mimi najikuta tayari nimeshiba, najiondokea zangu. Sina hata njaa. Kilichonifuata nimekileta, nimekitelekeza, yani nimekifanya katika ufanisi. Kwa hiyo nimeenjoy, nimefurahi tu kakaangu.
Uambie wana Simba ambao wanafuatilia uchaguzi na kama unavyosema mambo yalikuwa kidogo, sitofahamu zilikuwa nyingi sana.
Wasiwe na wasiwasi, watulie. Yoyote tutakayemchaguliwa ndio kiongozi wetu. Kwa hiyo tuliwapigia kura ndio viongozi wetu. Kwa hiyo tuwape mshikamano, ndio Simba yetu. Tushamaliza tayari swala la uchaguzi, mengine tu waachie tu viongozi wetu, watajua wanatupeleka wapi tu kakaangu.
Ujumbe wa mwisho baada ya kile ambacho mlikifata kutamatika, sasa tunangojea wale ambao walikuwa wamegombea kuweza kuchaguliwa, lakini pia kuweza kutangazwa kwa matokeo.
Nikiwa kama balozi wa Grant, mzee wa PASI MILIONI, nachoambia wana Simba wenzangu wote, mashabiki wa Simba Sports na wanachama ambao wengine hawajabahatika kufika hapa, akiwepo mkurugenzi wa Grant Care Swebe Grant Mwambage, wapo ndugu zake waliotoka Mbeya, wakina Isaji Mwakalunda wametoka Mbeya kuja kuwakilisha Simba Sports katika kufanya uchaguzi. Nachoambia lolote litakalotokea hapa, yoyote atakayechaguliwa huyo ndio mwenyekiti wetu, mjumbe atakayechaguliwa ndio mjumbe ambaye sisi tuliomchagua. Kwa hiyo wengi wape, tutampa ushirikiano tu mzuri pasi na shaka aina yote tu kakangu. Tujenge Simba yetu moja tu.
Pasi Milioni, na swali la mwisho. Mwenyekiti amesema iwe isiwe this season katika ligi ya NBC lazima Simba Sports Club itwae ubingwa. Umeichukuliaje hii kauli ya mwenyekiti?
Mpaka sasa hivi bado hatujapata mwenyekiti. Tuko kwenye uchaguzi. Unasema mwenyekiti upi yani?
Nasema mwenyekiti. Try yes, try again.
Wa kwenye bodi.
Yes, kwenye bodi.
Yule yeye ni kama yeye ni lazima aongee vitu kama vile, hawezi kujirudisha nyuma. Ule ni mdomo, lakini sisi tunaangalia si wenyewe. Je, yeye kama yeye alichokiahidi, je kweli tutafanikiwa? Je, tunafanikiwa kwa staili gani? Target kubwa ni kufanikiwa, ni kumweka Mungu wetu mbele na kuwapa wao ushirikiano, sababu kidole kimoja kivunji chawa. Wao kama wao. Tukishirikiana sisi wanachama na benchi letu la ufundi na wao viongozi wetu tutafanikiwa. Kwa hiyo mimi simpingi kivile. Yeye kaongea, unajua tuko kwenye uchaguzi. Kwenye uchaguzi unajua kila mtu feni analileta upande wake, alipepea upande wake. Kwa hiyo yeye kama yeye ameongea hivyo, lakini mimi kama mimi namweka kwanza Mungu wetu mbele. Mungu ndo anajua kesho yetu. Kwa hiyo nachoambia wana Simba, tumtangulize Mungu wetu mbele. Inshallah alichoongea try again master plan, tutafanikiwa pasi na shaka aina yote. Tumweke Mungu mbele.
Na mpaka sasa hivi katika mitandao ya kijamii Neno pekee ambalo limetrend ni la Cesar Manzoki baada ya kusema kauli yake kwamba kuna baadhi ya watu walidhani ataenda kuvaa jezi za nyoka nyoka. Hivi ujio wa Cesar Manzoki katika uchaguzi wa leo umeuchukuliaje?
Mimi kama mimi nikiwa mwanachama Simba Sports, Manzoki kama Manzoki ni mchezaji tu kaja. Unajua uchaguzi kama huu sio yeye peke yake ambaye amelizika kuiona Simba inapofanya chaguzi kama hii. Yeye kaja mwenyewe amelizika na Simba Sports, aliongea kayaongea yeye mwenyewe binafsi. Lakini mimi kama mimi nikiangalia dirisha tayari lishafungwa, kwa hiyo watu kuwa na msaada wote katika timu yangu. Waliokuwepo mimi ndio tapa msaada. Kwa hiyo yeye itakapofika nyakati za kuja Simba Sports tutakuwa naye karibu. Kwa hiyo yeye kama yeye nashukuru kwa hicho alichokisema. Mjanja yote lazima akimbilie Simba Sports, na ndio maana mimi siku zote nasemaga kichwa cha nyoka kibebage mzigo na kwa wale mwezage njiwa, ndio style aliyokuja nayo Manzoki. Anajua katika Afrika Mashariki na Kati, Afrika kwa ujumla. Ye mwenyewe kaangalia tangu ameanza kucheza cheza mipira hajawahi kukutana na timu ambaye imecheza klabu bingwa UEFA. Kwa hiyo kaangalia CSKA Moscow imecheza na Simba Sports. Kwa hiyo mwenyewe alitamani naye yupo na Simba Sports. Ndio maana mwenyewe kaja kajileta, ndio haya uliyoyaona kayaongea. Najua viongozi wetu watamfikiria, watamleta naye siku moja naye apambane na timu kama zile CSKA Moscow ilivyocheza na Simba Sports. Timu nyingi zimetaka, si Arsenal, si Liverpool, nani wote nao wanataka kucheza na Simba Sports. Naye anapenda aonekane kwenye nchi za watu tu kakangu duniani hapo.
Kwa hilo la Manzoki linaweza kutokea kwa jinsi ambavyo Yanga walimtambulisha Gael katika uchaguzi mkuu wao na hakuonyesha kile kitu ambacho watu wengi walikuwa wanatarajia kutoka kwake.
Manzoki kama Manzoki sio mchezaji wa Simba. Yeye alikuja tu kama rafiki wa Simba. Kwa hiyo huyo unamsema yeye nafikiri alikuwa sio anachezea jamaa zetu Otopolo. Si ndio maana yake? Huyu sisi hatujamsajili na yuko kwetu na dirisha tayari lishafungwa, lakini yeye anataka aje Simba Sports. Kazunguka huko sio China wapi kaona hamna. Si unajua China vyakula yao, lakini Simba Sports mwenyewe unajua kuna mabaga, si kuna makolonya kolonya, amelizika naye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo analizika aje Simba Sports. Mjanja yote lazima akimbilie Simba. Yoyote yule lazima aje Simba tu dada yangu.
Katika hili ambalo wamezungumza mtu wa fedha wa Simba, ni kitu gani ambacho umekiokota katika akili yako, bajeti ambayo imetajwa?
Sana sana ni utekelezaji. Unajua mtu anaweza kaongea bila utekelezaji ni kama kazi kama kumpiga mbuzi gitaa. Ninachotaka alichokiongea kitekelezwe tu basi. Ndio target yangu. Ndio maana mimi mara nyingi na slogan yangu ya kusema mshamba elewi. Mimi napenda kitu kinachoongeleka kitekelezwe, na mimi mtu muongo muongo anakuwa mara nyingi sio rafiki yangu. Mtu akiwa mkweli ndio anakuwa rafiki yangu, lakini na imani haya aliongea atakuwa katika mstari wangu mimi wa ukweli na wa haki. Dada yangu wewe.
Asante sana.
Pamoja pamoja.
Kichwa cha nyoka.
Akibebe mzigo.
Kuna baya mzee.
Yule dada kaondoka.
Hello, mambo vipi? Huyu alikuwa ni Pasi Milioni Simba Ulaya, mzee wa Grant Care. Amezungumza mengi kweli kweli baada ya kufanya jambo lake muhimu la kuweza kumchagua kiongozi mtakaye kwa haki na usawa kutokana na sheria na katiba ya klabu ya Simba. Hapa ni Mwalimu Nyerere International Convention Center, ukumbi wa mataifa wa mikutano wa Mwalimu Nyerere Posta jijini Dar es Salaam, ambapo uchaguzi mkuu pamoja na mkutano mkuu wa klabu ya Simba mwaka 2022 unafanyika hapa, na nikwambia kwamba Simba Fans TV tutakuwa mpaka tamati ya tukio hili zima. Mimi naitwa Dos Santos Samis Diara Mpima mwenye majina ya Brazil, niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Bye bye.